Akaenda kule kwenye ile geto lake kwenda. Ukiingia kwanza ile geto, hayo mapisi ya sigara yalojaza ina chini. Hehe. Hizo shuka zilivyotoboka toboka na kutinga.
Mm.
Yaani zile shuka zimekuwa kama chandarua vile. Shuka za kujifunika. Kila akitinga vile anachoma shuka tu. Manake anavuta unga mwingi Babu Seif. Sio asubuhi sasa, katika ile alivolia sana usiku. Kila akilia anaamka aenda kwa mamake anamwamsha. Mama, nasikia joto. Nasikia joto kubwa la ajabu. Unaambia analia. Yaani nyumba yetu sisi, nyumba ya katikati, nyumba yao. Unaona Babu Seif bwana, sasa alivyonyamaza kulia mamake akaona, mwanangu kanyamaza kulia, kapumzi. Kumbe yule jamaa ndo kakata moto.
Eh bwana.
Babu Seif. Sasa katika kulala ile kwenye kitanda sikalala hivi.
Mm.
Basi hapa mdomoni hapa kumetoka vitu vyeusi kama vile lami. Nyeusi kaitapika pale kwenye kitanda. Kama vile masimbi ya kahawa ile. Meusi. Sasa ndo yule mama akaja akamuita bi mkubwa wangu akamuone.
Kumbe mwenzako kashakufa.
Sasa bi mkubwa wangu alipokwenda kumwangalia tu akamwambia, bwana mama Terema anaenda akaitwe dokta hapa aje.
Mm.
Yaani yeye pia alishamuona yani, lakini hakutaka kumshtua rafiki yake.
Kumshtua na. Mm.
Naomba bi mkubwa alirudi huku nyumbani ndo anamwambia sasa, oh, naona manyunga anavyoauka. Terema kisha kufa huko, lakini mama yake bado hajaamini. Kweli anaenda kuitwa dokta huyo, kuja.
Mm.
Anambia, huyu wa zamani huyu. Na hichi hivi alivyotema hivi mnavyoona, yani huyu tumboni kaharibika. Yani tumbani kaoza.
Kaoza. Mm.
Ndio yale yale madude Babu Seif mteja akishikwa na tumbo anapoyaharisha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa yeye yani alizidi kule tumboni mpaka yakawa yameozesha. Basi alikaa siku ile ile, siku ya pili yake tunamzika.
Mshikaji wako.
Hiyo Babu Seif ndio ilonifanya mimi sasa ule unga na uogopa. Na uogopa kinoma noma. Kule baharini kwenyewe pia sendi kwa washikaji zangu kule.
Mm.
Maanake najua nikienda kule tu hata kama sina hela Babu Seif nitavuta.
Mm. Mm.
Na sasa naona huku mimi sio kwa kweli kwa kwenda kwa ajili ya unga, huku mimi sendi Babu Seif.
Shuka kwenda. Mm.
Ndio hiyo nimetulia sasa, omu mtoto mzuri nimetulia. Lakini bado arosto nayo.
Umetulia. Mm.
Siku hiyo itakuwaje mimi nitapata vipi kupona mimi? Ndani mle bi mkubwa sona vyumba vile Babu Seif.
Mm.
Mimi nikiwepo ndani vile vyumba vyote vinakuwa vimepigwa loki. Yaani hakuna chumba cha watoto wa kike wala chumba cha wageni kilichokuwa wazi, vyote kapiga loki.
Okay.
Mimi niko sitting room, niko na chumba changu tu.
Mm. Full security hapo.
Sina basi nilizunguka mle ndani. Alafu ananiona vile ninavyozunguka. Mwisho wake nikavaa viatu.
Mm.
Wewe uenda wapi wewe? Nikamwambia mimi naenda baharini kidogo. Baharini huko kwenye shetani wa mguu mmoja huko waenda huko. Huko baharini huko. Habi we mtoto, habi. Baharini huko utakaniletea matatizo mengine hapa. Naambia mimi sina mama ya kukuletea matatizo. Naenda kutembea tembea. Haya, katembee. Ndio natoka. Huyo unaenda zangu baharini jioni. Mpaka baharini kule. Fika kule baharini Babu Seif kweli machizi wangu hapo. Wewe njoo bwana. Sogea tupiga story, huyu anasaga unga, huyu nini? Piga mbili mbili navuta. Nikaanza kukolewa sasa na kwenda kule baharini kule sasa. Eh bwana, mimi nilisikia umefungwa jela bwana mwaka mmoja. Mwanangu, lakini umekuja mashavu dodo mwanangu. Sasa angalia mteja alivyokuwa na wivu Babu Seif.
Mm.
Yaani akikuona wewe umeacha unga alafu umerudi kwenye afya, yeye kile hapendi. Ndio kile anakuambia piga mbili mbili. Na yani akurudishe tena kwenye nini?
Mbili mbili tu. Kwa system yako.
Kwenye system ya uteja alafu ukongoroke tena. Yaani hapendi kwa sababu sasa naona huyu bwana karudi afya njema, ndio ile maana njoo bwana piga mbili mbili. Kweli nikaanza kupiga mbili mbili, mara pusha, oh, njoo bwana Kajole bwana, siku zote huonekani hapa, chukua kete hizo. Kila akinipa zile kete naona da, hawa jomba wananirudisha tena kwenye matatizo hawa. Da, hawa wananirudisha tena kwenye matatizo hawa jamaa.
Basi Babu Seif, hicho ndo ulikuwa na kinong'ona kwenye moyo wangu, naongea nacho mimi mwenyewe.
Mm.
Umeona Babu Seif? Yaani naongea nacho mimi mwenyewe, yani kwamba da, hawa wananirudisha tena kwenye uteja.
Mm. Mm.
Kweli Babu Seif naambiwa. Kakaa, nikaona sasa hapa cha kufanya hapa mimi niende baharini. Nikaomba nafasi ya kwenda baharini kwenye boti.
Mm.
Naenda usiku, mnarudi asubuhi.
Asubuhi.
Tuko mtu kama 18 hivi.
Mm.
Kweli nikapata ile nafasi. Sasa ile boti lote kumbe mateja mule. Boti zima lile mateja mpaka kapteni mwenyewe naambiwa.
Teja. Hiyo inaitwaje sasa hiyo kipindi?
Hiyo sijui hiyo MV Teja au sijui ilikuwa ni pengine hiyo ilikuwa hiyo MV Teja hiyo.
Viteja. Viteja hiyo.
Yote mateja.
Junki junki.
Wote unaambiwa tukaenda nao baharini. Enda nao baharini. Au yani ukienda baharini nao, yani mtu ambaye sio mteja huwezi kwenda nao baharini.
Mm. Kwa nini?
Huwezi. Kwa sababu kwanza wao hawataki wasirudi na kitu. Wakirudi asiporudi na kitu itakuwaje asubuhi? Unaomba watu mpaka wanaenda kuzifuata nyavu za watu za jarife usiku, wanazikongoa, wanazivuta wao, wanaangalia samaki wanatoa, wanatia ndani ya boti, wanazivuta alafu wanazirudisha vile vile vile.
Wanazivuta wao.
Sasa mimi vile kutokana na wajua watu wa pwani, au sio Babu Seif, mimi nabaki na waangalia.
Mm. Mm. Unaangalia.
Yani mimi nafanya kazi zile zinazohusu pale kwenye boti. Tumetia nyavu, tumezungusha, tumefriji, tumetia samaki, tumekosa, nimetulia. Wakishtuana kwenda kwenye jarife za watu baharini, mimi kazi zile sizifanyi. Naona Babu Seif huyo. Basi siku hiyo unaambiwa wamekwenda watu wameenda kwenye kazi ya jarife za watu, alafu jarife ndefu. Sijui watu mbatu, sijui watu gani wale Babu Seif. Watu kutoa samaki, wametoa, wametoa, wameshika jarife, wametoa, wametoa. Yule alokuwa pale mwenye kushika jarife yule, na mwingine si ndo anatoa. Babu Seif, naomba yule jamaa kutia anapeleka achukue samaki. Naomba kanata kwenye jarife. Alafu unajua jarife baharini Babu Seif inavyokwenda.
Mm.
Inavuta.
Jarife ni nini kwanza?
Jarife ni nyavu moja ambayo inatembea.
Mm.
Ikijwa ile inaachiwa mawe, inateremka chini ya maji na juu inakuwa na kiboya na bendera.
Mm.
Alafu ile nyavu inazunguka yenyewe hivi inasaka samaki.
Samaki.
Wakiingia tu atoki. Maji yakibadilika kurudi hivi inarudi hivi. Inaondoka hiyo. Wenyewe wakija wanaitafuta. Sasa jamaa wako nyuma, maana ile jarife sasa imeshatolewa mpaka imefikia mwisho mwisho. Naomba jamaa kanata Babu Seif kwenye jarife. Watu minyana, achia, mshike, usiachie nyavu, usiachie nyavu. Lakini watu watatu ile nyavu inawashinda ilivyokuwa ndefu. Mimi nimetulia mbele ya boti kule naangalia. Babu Seif imeondoka na mtu ile nyavu. Piu kwenye maji. Bwana atafutwe, atafutwe, atafutwe. Kuja kuangalia kwenye dumu la mafuta, watu mafuta wanao ya kurudia bandarini tu, lakini ya kumtafutia mtu hawana. Yani ina maana wakimtafuta mtu mafuta ya kurudia juu hayatapatikana.
Hamna.
Naona watu wamenyamaza kimya wote. Tia nanga hapo, ambapo nanga haishiki wewe. Tuko mbali hapa, nanga haishiki. Mimi nimekaa nimetulia kimya, naangalia, naangalia. Mbona watu wakapiga mashine tukaja juu. Kuja juu wenyewe wakaenda pale fisheries. Bwana si tumepotelewa na mtu mmoja hivi na hivi na hivi na hivi. Pale pale wakaja wazee wa Kipemba wale wa baharini pa. Mwambia nyinyi, sisi tuwajua vizuri nyie. Kazi yenu nyie kila siku nyavu zetu kule mwaenda mwatoa samaki. Sasa nendeni mkamtafute mwenzenu. Watu kimya. Kimya pale. Wazee wale wa Kitumbatu wao wanatweka, wakatweka madau yao wale hao wanakwenda zao mkondoni. Mbona wamekuja nayo maiti? Wale wazee wa Kitumbatu wamekuja nayo maiti.
Mm.
Wamezitafuta nyavu zao wakazipata, wakatoa samaki, wakatoa samaki, kutoa samaki, wanamkuta mtu. Hiyo Babu Sefu hata ukiweka hapa juu, akiingia paka atoki. Ilivyo asili ya nyavu ya jarife. Na hichi kifungo hichi, unakiona hichi?
Mm.
Kama unafanya kazi ya nyavu ya jarife, kishikwa hichi, hichi za kakuua au ringi kama ile haitakiwi.
Mm.
Ikiingia tu nyavu Babu Sefu utoi. Kwa sababu ile nyavu si ndefu kubwa na yale maji yanavyoishika inatembea.
Natembea.
Naomba kuja juu, nikasema ndo kumbe boti hili hawa la mateja matupu, hili sio boti.
Sio boti.
Mimi nataka kuingia mule katika kwa ajili ya mpango wa kuvuta, nikasema hili sio boti. Nikaomba Babu Sefu boti jingine. Kaenda baharini. Kaenda baharini kama bamvua mbili tatu hivi. Kweli tunavua nini nini, au sio bwana? Siku hiyo na Mungu ananionyesha sasa, naambia angalia tena hiyo picha jingine hilo. Tumevua, tumevua, tumeweka samaki kwenye boti. Tumechukua nyavu tumeiweka juu. Sisi tunalala ili tuamke asubuhi ndo turudi juu. Tunakuja kuamka hivi. Si tulilala kwenye nyavu tumelala vile vile, lakini ina maji yote imejaa maji ile na samaki wamo. Yote imejaa maji boti. Bwana alipokaa mtu hapo hapo asitoke, mtu mwingine achote maji asubuhi hiyo. Watu wanaanza kupunguza kila wanavyopunguza maji boti ishakuwa iko humu juu huku iko wazi inapigwa kalafati chini. Basi kumbe ndo inazidi kutitia ile boti. Yo yapotea kwenye maji. Si tuko juu ya ile nyavu ile. Kitu cha kwanza tu kilichoniambia mimi, unaambiwa nilitoka nikalifuata dumu ile ilikuwa na petroli. Nikamwaga ile petroli yote ile, alafu nikalifunga ile dumu vizuri pale juu. Nikakata kipande cha kamba cha nyavu kama hivi. Nikatia kwenye mkono wa dumu, nikatia kwenye looks zangu za suruali, nikalifunga dumu vizuri lisiondoke. Hiyo ndo Babu Sefu ilikuwa salama yangu mimi.
Na wale wengine
Watu karibia wanne wamepotea na maji Babu Sefu. Boti yote imekwenda ndani, ujue ile nyavu inakuwa na viboya juu vinaitwa karabu. Au sio eh?
vya duara vile.
Sasa ile nyavu yote imezama chini vile vyuma vile. Huyo kapteni kajitahidi mpaka ile nyavu akaja akaifunga ile pamoja, ile ikawa imekaa vile viboya sasa ndo watu wameshika kwenye vile viboya vile. Siku tatu tunatafutwa. Siku tatu mchana unapita, usiku, mchana tena, usiku.
Tatu.
Ikiwa mchana tuona boti za pita kule, ngarawa za pita kule, da, hazipitii huku. Kumbe vile kila tunavyo nini nayo hivi, si tunaondo, yani ile nyavu inatembea ujue.
Nasogeza.
Inasogea, haikai pale pale kutokana na maji.
Na dumu lako nalo pale pale.
Nalo pale pale kwenye nyavu. Mengine yamewateleza watu mikononi, wameachoka, yani vidole kwa vile yuko kwenye maji mpaka kavimeshika ganzi, hawezi tena kushika ile dumu.
Kwa hiyo bahati umepiga kwenye rooks.
Tia kwenye suruali nikalifunga lile. Nakuja siku ya tatu ndo tunakuja kukutwa na kulikuwa na kijiboti kimoja kinatoka Pemba kubeba pweza, kilikuwa kinaitwa Siwando cha chuma hicho.
Mm.
Kinabeba pweza Pemba, kinaenda nao Mombasa.
Mm.
Kuna sehemu hapa boda ya Tanzania na Mombasa kuna kijimji kimoja Jasini, na sehemu inaitwa Jasini. Ndo tunajishtukia tumetokea huko yani. Babu Sefu ndo hicho kijiboti hicho kinatufunga kamba na ile nyavu kinaburuza cha chuma mpaka Jasini. Nakuja kuangalia na watu kuhesabiana, mtu tano amna. Kapteni yupo. Panda juu twenda polisi. Bwana, boti imezama hivi na hivi na hivi, leo ni siku ya 4.